Well, kwa mara nyingine tena Rayvanny amposti mrembo wake ama kipenzi cha roho yake, naye si mwingine bali ni Paula. Unafahamu kwamba Rayvanny huwa anafanya kitu kama hiki japokuwa si mara kwa mara, na pindi tu anapomposti basi watu wengi sana wanaenda pale na kucomment na mambo mengine kama hayo. Japokuwa hata naye Paula ukipitia Insta story yake mara kwa mara anakuwa anaposti ama anasapoti kazi za Rayvanny. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba hawa watu bado anaendelea. Lakini pia kwa upande mwingine kitendo cha wao kuexpose ama kupost bila kuogopa watu ni dhahiri kabisa kwamba wao wanakuambia kwamba sisi bado yetu anaendelea kutunyokea, haijalishi watu wanazungumza nini kuhusiana na wao, kwa sababu unafahamu miongoni mwa story kubwa sana ambazo mara kwa mara huwa zinazungumziwa ni juu ya penzi la Rayvanny pamoja na mtoto huyu Paula, huku ikidaiwa kwamba Rayvanny anadate na mtoto mdogo ambaye angetakiwa aende shule, na kutokana na penzi lao kuwa hivyo, yani stable, limemfanya mpaka Paula ahairishe ama agairi kwenda form 5 ama kusoma advance, na matokeo yake aendelee kusoma chuo, kwa sababu unafahamu ukisoma advance ina maana unakuwa chini ya elimu, yani tuseme unakuwa chini ya uangalizi na mambo mengine kama ni haupo huru. Kwa hiyo ili wasikatishwe katika safari yao ya mahusiano, ameona ni vema tu binti aende zake chuo na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo issue ndo ilivyokuwa hivyo, lakini posti ya usiku wa jana kupitia Instagram page yake Rayvanny imezua maswali mengi sana na comment nyingi sana zimemiminika, huku ikiwa na like karibia, I mean, huku ikiwa na like 110,000 na huko na macomment kila mara yanazidi kuongezeka. Ni namna ambavyo watu wanaendelea kufurahia, lakini kama unavyofahamu kwamba ni jambo ambalo unajua kunapoelekea Rayvanny anataka, yani anatamani kwamba tuwazoee, kwa maana kwamba unafahamu zile kapo ambazo zinaanzaga zikiwa new watu wanakuwa na attention sana nazo, lakini baadaye zikija kuzoeleka basi inakuwa ni kawaida. Kwa hiyo Rayvanny pamoja na Paula huenda wanatengenezea mazingira hayo ya kwamba sisi ifike one day basi tujue kwamba hii ni kapo na kamwe haitoweza kubadilika. Kwa labda ndio maana anakuwa anaposti hivyo, japokuwa kwa upande mwingine watu wanasema kwamba Paula ndiye aliyemlazimisha ama ndiye aliyemforce Rayvanny aweze kumposti kutokana na yale ambayo yanaendelea juu ya ex wake Rayvanny ama baby mama wake ambaye ni Fayma. Unafahamu Fayma amekuwa ni mtu ambaye ni kama bado hajaachia hili lipite ama haja move on, ni bado kama anaumizwa zaidi na vitu ambavyo vinaendelea kati ya ex wake pamoja na huyo mtoto Paula, na ndio maana hatulii, mara kwa mara anakuwa anapost labda vijembe au labda anapost kama nilikusogezea story siku ya jana nikakwambia Fayma ameishusha ama amempatia laana Rayvanny kwa namna moja ama nyingine kutokana na maneno yake ambayo ni video fulani hivi ambako alikaachia katika Snapchat yake ikieleza namna ya maumivu ya mahusiano, lakini pia yule ambaye atakayesababisha maumivu ama machozi kwa mwanamke basi malaika watamlaani katika hatua zake zote, hatofanikiwa katika maisha yake yote. Nitakukumbusha baadaye kitu kama hiki, vitu ambavyo alivizungumza Fayma, lakini hapa moja kwa moja watu wamefikiria labda kwa upande mwingine Rayvanny anaweza ikawa ni kama jibu kwa Fayma kwamba hata kama umenitupia laana, hata kama ni nini, mimi bado naendelea na Paula, mimi bado yangu yanaendelea, kwa sababu unafahamu kwamba mtu hauwezi kuwa na mtu mmoja na makosa ni mengi sana katika mahusiano. Unamkuta mtu yani mmekorofishana alafu akakusahau ndani ya dakika mbili tu kutokana na maumivu ambayo anayapata, japokuwa kuna kusameheana. Watu wengi sana wanafahamu kwamba Paula ndiye chanzo cha Rayvanny pamoja na Fayma kuachana, ilhali kwa taarifa za chini chini huko zinasema kwamba mwenyewe Fayma ndio aliyezingua, na bado Fayma mpaka sasa hivi anamtaka sana Rayvanny, sema ndio hivyo, Rayvanny ameshatoka huko, yupo kwa mrembo Paula. Anyway, ngoja nikuendee kwenye hii posti ambayo kwenye hii posti yake Rayvanny aliyomposti Paula siku ya jana. Ni picha ambayo si mpya wala si ngeni machoni pa watu, kwa sababu hata ukienda kwenye page yake Paula hii picha ipo, ni kama ya miezi michache iliyopita, kama sio wanne hivi, kitu kama hiko. Alipiga hii picha akiwa kama ni ufukweni hivi na yale mavazi ya kiufukweni ufukweni. Hakuandika kitu kama kawaida yake. Rayvanny anapomposti Paula huwa haandiki kitu kabisa. Sometimes huwa anaweka viemoji vya makopa, lakini mara kwa mara huwa anaachia kabisa, haandiki kitu. Ina maana watu pale ndo wanamalizia, maana Mswahili mpe picha then caption ataimalizia yeye mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kuiposti hiyo, watu wengi sana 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 wamekomenti. Wengi wamecomment hapa, nimeona comment ya Lukamba anakwambia kaka, Amini kaka Aleji, ebu weka neno. Unaona, alimuita Romy Jons hapa. Lakini pia kuna comment nyingine ya Kerry ameandika kumekucha. Kuna comment ya Juma Lokole amesema mtume, nasikia kizunguzungu majirani zangu, kuna nini? Lakini mwingine kuna huyo Director Ken aliandika tarehe 15. Unafahamu tarehe 15 ndio birthday yake Paula, na kwenye Instagram page yake anafanya photoshoot nyingi sana kuelekea birthday yake, na hata kwenye caption yake pale hakosi kuweka hashtag ya kuelekea birthday yake. Ni jambo ambalo watu wengi sana wanalisubiri kwa sababu wanaamini kwamba Rayvanny hatoshindwa kufanya kitu kwenye birthday ya kwanza kabisa akiwa na mrembo Paula. Unafahamu miaka iliyopita na hisi walikuwa bado sijui hawako kwenye mahusiano na ndio maana hatukumuonaona, ila mwaka huu hapa ndo mambo yamekuwa ni moto. Kwa hiyo katika birthday hii hapa ya kwanza ambayo watasherehekea wote wakiwa kwenye mahusiano, basi kwa kuwa Rayvanny tayari ameshatuthibitishia ama anazidi kutudhihirishia kwamba wao kweli wanadate kutokana na posti zao za mara kwa mara, basi naamini pia hatoshindwa kufanya jambo. Kwa hiyo ndo maana ameposti hii kama na yeye kuashiria kwamba kuelekea hiyo tarehe 15 na mambo mengine kama namna ambavyo anafanya Paula. Kwa hiyo ni wote wameamua kufanya hivyo kwamba kuposti na issue nyingine kama hizo, wakiamini kwamba hiyo tarehe 15 huenda kuna jambo ambalo atamfanyia mpenzi wake huyu Paula na issue nyingine kama hizo. Ndio maana Director Ken hapa kaandika tarehe 15, alafu replies ni nyingi sana. Aha, Lukamba ali reply hapa kwa Director Ken then akaandika ila kwa umbea we jamaa. Lakini kuna huyu hapa Malkia wa Udaku akasema unatuwakilisha vyema Wanyakyusa wenzako, ndaga fijo baba, kazi iendelee. Aha, kuna neno lingine amelimalizia hapa sitaweza kulisoma, lakini huyu hapa akacomment akasema maskini mwanafunzi shule ndo basi tena, sasa ni kazi kwetu walimwengu kumfunza. Huyu hapa mwingine alicomment akasema maskini Fayma, yani ni kama anamuonea ama anasikitika juu ya Fayma kwa sababu ndo basi tena hapo. Mwingine akacomment akasema na utakuwa umelazimishwa na Paula Kajala umposti ila maisha haya jamani, mwambie mwenzake Sonia amepata division 1 ampe hongera, na yeye Sonia ampe hongera Paula kwa kumpata Rayvanny. Huyu anasema kwamba itakuwa Rayvanny amelazimishwa na Paula aweze kumposti. Lakini mwingine akasema kwamba akasema mzee, naona umeshindwa zuia kikohozi. Huyu hapa anasema shule zimefunguliwa, lakini comment nyingi sana nimeona hadi Liza Classic naye amecomment hapa kama kimoji cha kutembea. Lakini kuna huyu hapa Not Flow ni msanii kutoka nje ameandika shame. Aha, huyu hapa anasema mkeni headmaster kamposti mwanafunzi wake pendwa, alafu hii sasa ina replies 107. Yani headmaster anayezungumziwa hapo ni Rayvanny, alafu mwanafunzi wake ni huyo sasa ambaye ni Paula. I see post, I mean comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana ambazo zimepostiwa hapa, huku wengi wakiendelea, yani comment zao sasa hivi sio za mapovu kivile, kwa sababu ni kama hali fulani hivi ambayo wameshaizoea. Zamani ndio ilikuwa Rayvanny akimposti Paula ndio mapovu kama yote, unaona. Lakini sasa hivi ni comments zinakuwa ni za kawaida na watu wengi ni kama wanafurahishwa the way namna ambavyo wameamua kuyaishi mahusiano yao. Kuna huyu hapa alicomment akasema kwani matokeo ya form 6 ya Paula hayajatoka? So alisema amemaliza form 6, yani ni kama swali fulani vile kejeli, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba Paula form 4 alifeli. Kwa hiyo hakuweza kwenda 5 na 6, matokeo yake alirisiti ili kuweza kupata credit labda zitakazomwezesha kwenda advance ama kuendelea na chuo college yote, kwa sababu unafahamu hata kwa habari ya college basi pasi zako za form 4 zisipungue 4, zisipungue pasi 4 au 5, pasi 4 kitu kama hiko. Kwa hiyo ndo hivyo wakaona kwamba receipt labda hakuweza kuzipata hizo, amereceipt na matokeo yake sasa hivi haendi 5 na 6 tena, anaenda chuo. Kwa hiyo ni kama sio kwamba afahamu, ni kama kejeli tu, ndo watu wengi sana pale wakamwakia na kumwambia kwamba kwani alokuambia wote waliosoma na maisha mazuri ni wakina nani? Unaona? Kuna huyu hapa alireply kwenye hiyo comment alisema kwamba ana wane ila anataka kuolewa, alafu akacheka. Huyu hapa akasema hata watoto wa Jakaya walifeli, saa hii wana maisha kutuzidi. Kwa anamaanisha kwamba elimu sio kwamba ndio inamfanya mtu awe na maisha mazuri, ni vile tu ambavyo amejichagulia kuishi, kwa sababu the way maisha yake Paula sasa hivi alivyoyaweka, Yani sijui niongee kwa lugha gani. Yani najaribu kuzungumza kwa habari ya kwamba the way Paula anavyoishi sasa hivi tayari, yani ustaa tu wenyewe tayari yeye kwake ni pesa, na the way Instagram page yake namna unavyoiona. Kwa hiyo ina maana kwamba sio lazima aende 5 na 6, sio lazima asome sana, ni kwamba mafanikio huwa yanakuja tu, ni namna gani mwenyewe utajituma katika kitu ambacho umeridhika kukifanya, kwa sababu kuna business, kuna nini, afu kizingatie tayari ni mtoto wa star na issue nyingine kama hizo. Mbali na utoto wa star, tayari naye pia kashakuwa star. Kwa hiyo kuna maisha mengine pia baada ya shule. Kuna mwingine hapa alicomment akasema tunasubiri Nguva amalize trip ya kwenye maji. Ni kuhusiana zile photoshoot zake alizopiga. Lakini huyu hapa alicomment sasa akamwambia, alireply akasema, kwani alikwambia wote waliosoma wana maisha mazuri ni nani? Acha upuuzi wako wewe na usipende kumdharau mtu usiyemjua ndani ya undani wake. Huyo unayemdharau leo aweza kuwa msaada kwako kesho. Akamalizia hivyo yani, kwa maana ya kwamba wale wote ambao wanamkejeli Paula kumwambia kwamba hujaenda shule sijui nini, huwa anajaribu kusema kwamba alokuambia wote waliosoma na maisha mazuri ni nani. Kwa hiyo ndio hivyo. Kuna huyu hapa akatoa mfano Diamond Platnumz akasema Diamond pia aliishia O level. Kusoma sio maisha. Sometimes elimu ndio chanzo kikubwa cha upumbavu. Tunaona mtaani wakizagana vyeti kutafuta ajira, huku wasiosoma wanapiga kazi bila kuchagua na wanatoboa. Pole sana. Maisha hayana formula. Amini elimu ndio kila kitu, amini elimu ndio kila kitu upuyange. Amemaliza hivyo. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi ni kama wanakuwa upande wa Paula, unajua, kwa sababu mara tu baada ya matokeo ya form 6 kutoka, watu wengi sana walikuwa wanamwandama Paula, lakini ifikie kipindi pia mtu unakuwa, yani ifikie kipindi pia mtu unatakiwa uelewe, kwa sababu hakuna, sio wote ambao walifaulu ama sio wote walisoma kiivo ndo wana mafanikio. Ni namna tu ya ile hali kwamba yani umejichagulia kufanya kitu gani na issue nyingine kama hizo, kwa sababu hata mama yake pia alimfariji mwanae Paula kwa kumwambia ule ujumbe kwamba stop comparing yourself to others, lakini pia alimwambia mtoto wake pia, yani katika harakati za kumpa moyo pale ambapo mapovu mengi sana alikuja juu yake mara tu baada ya matokeo ya rafiki yake Sonia kutoka vizuri ya form 6, na alimwambia kwamba not everyone is meant to understand your journey, kwamba sio kila mtu anatakiwa kuifahamu safari yako, ni wewe tu mwenyewe. Kwa hiyo endelea mbele na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Hizi comment zote ni katika ile posti yake Rayvanny alivyomposti Paula. Mambo ni mengi sana, lakini hii ni dhahiri kabisa wanazidi kutuambia kwamba yao bado yanawanyokea. Nilikupromise kwamba nitakusomea, nitakukumbusha posti za Fayma alivyompa ile laana Rayvanny, kwa maana ya kwamba kuna kitu aliandika kwamba na ikiwa macho ya mwanamke yatatokwa machozi kutokana na mwanaume aliyemdhulumu, basi malaika watamlaani mwanaume huyo kwa kila hatua atakayotembea. Kwa hiyo watu waliamini kabisa kwamba hayo maneno ama hayo ni maneno magumu kabisa kutoka kwa Fayma kwenda kwa Rayvanny, kwa sababu yeye ndiye aliyetolewa machozi na anaamini kwamba alidhulumiwa penzi lake. Kwa hiyo basi malaika hawataweza kumwacha salama, watamlaani na katika njia zake zote hatofanikiwa. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Rayvanny kumposti Paula, na ikiwa tu ni baada ya Fayma ambaye ni ex wa Rayvanny kutoa yale maneno mazito juu ya Rayvanny na issue nyingine kama hizo? Hebu drop comment yako kuniambia mtazamo wako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sana ziada.